Mfano leo hii ati mgombea wa kiti cha uraisi yeye ndio anateua makomishna katika tume ya uchaguzi. Yaani wewe ni mchezaji, kiwanja ni chako, refereeing wako, mpira wewe, alafu unataka tushindane.
Wewe.
Kuna mambo ambayo mimi nadhani kama Kenya tuliachana nayo kitambo na tukaweka tukatoa hiyo swala na tukasema hatutawahi rudi tena hapo. Kwa hivyo tukisikia haya mambo ambayo yanafanyika huko TZ, kwanza tunashangaa sana. Pili, tunajua pia vyombo vya habari vimegandamizwa na hata yale matangazo ya kueleza vile ndugu Lissu anaendelea pia hayafiki vizuri. Masuala mengi yanayotoka ni ya Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli. Lakini licha ya hayo, tume ya uchaguzi lazima iwe huru. Wewe huwezi kuwa wewe ni mgombeaji wa kiti na unataka hati pia wewe uparticipate ya kuchagua nani ndio atakuwa referee katika huu uchaguzi.